Kidogo katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti ambayo yamefikia. Mimi na gazeti la Mwananchi, gazeti la Tanzania Daima na gazeti la Dimba.
Na magazeti Mtanzania, Fikra ya Kinifu, gazeti la Jamvi la Habari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Championi.
Twende.
Naanza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, CHADEMA yaja na mwelekeo mpya, yazindua sera mpya kuelekea 2020, yajikita kwenye maeneo 12. Sumaye adai hajawahi kuona sera bora kama hiyo. Mbowe asema kwao umasikini si sifa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Hujuma yatajwa kuzama MV Nyerere, habari ni katika ukurasa wa 4. Kihama vyuo vikuu chaendelea, habari ni katika ukurasa wa 5. Tuendako JPM anza alipokwamia Mkapa, hii ni makala inaonekana. Habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mtanzania. Katika habari picha hapo tunaona ni uzinduzi, mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe katikati na katibu mkuu Dr. Vincent Mashinji wakizindua sera ya chama ya mwaka 2018 Dar es Salaam jana, na kushoto ni naibu katibu mkuu bara John Mnyika na naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mtanzania, Mbelgiji apangua kambi ya Simba, Bobi Wine awashukuru wa Kenya, na hizo ndizo habari katika ukurasa wa mbele na wa nyuma wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu.
Naam, ninalo gazeti la Mwananchi. Kubwa lililopewa uzito katika ukurasa wa mbele ni mwelekeo mpya wa CHADEMA. Magazeti mengi yameandika habari hii. Wanasema yazindua sera yake mpya ikiainisha mambo 12 muhimu kabla ya kuanza kutumika, itapelekwa kwa wananchi. Habari hii ipo katika ukurasa wa mbele, na katika picha anaonekana mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akiwa na viongozi wengine waandamizi wa chama hicho wakiwa wamenyosha kitabu cha sera mpya ya CHADEMA baada ya kuzindua jijini Dar es Salaam. Hii ni picha ya jana. Na kibano kwa vyuo vikuu 7, habari hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Na mtoto aliyeibwa apatikana Kivule baada ya saa 48. Huyu ni mtoto Betty aliibwa, anaitwa Yohana, Beauty Yohana, ana umri wa miaka 3, alipotea Jumapili iliyopita katika kanisa la FPCT Mbezi mwisho huko. Sasa alipatikana jana eneo la Kivule jijini Dar es Salaam akiwa na msichana anayedaiwa kumuiba. Kwa maana nafikiri katika hali ya kucheza cheza watoto kanisani, anatoka anakimbia huku na huku, binti akamchukua akaondoka naye. Binti huyo ana miaka 19. Sasa alipokuwa akihojiwa hakueleweka eleweka hivi, akawa anabadilisha badilisha maneno.
No, ilisemekana kwamba alienda kumchukua, ilikuwa ni Sunday school sijui anasema. Akadai kwamba ameagizwa na mamake mtoto kwamba amchukue aende akameze dawa. Lakini yule mhusika akamwambia mbona mimi sikufahamu, akasema mimi ni mdada wa kazi mpya, kwa kabidi akubaliwe.
Sasa pia maneno mengine aliyoyasema ni kwamba ametumwa na bibi mmoja huko Morogoro kwa ajili ya kafara. Alafu baadaye akabadilisha kwamba ametumwa na kijana mmoja anaitwa Rich. Kwa hiyo alikuwa anachezesha chezesha maneno. Nafikiri atakuwa sasa hivi anazungumzia mahali kwingine, sijui ni wapi. Haya, waziri mkuu wa Sweden ang'olewa baada ya kura ya kutokuwa na imani naye. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 32. 7 washikiliwa na polisi kwa kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili. Haya pia tuliyatarajia baada ya tukio hili. Katika ukurasa wa mwisho, kubwa liliopewa uzito hapa, beki atoboa sababu ya Boko kumchapa ngumi. Ronaldo na Messi waibua mjadala mzito, tuzo ya mchezaji bora. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ni hayo.
Gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kuelekea miaka mitatu ya JPM, bandari ni balaa, yavuka lengo ukusanyaji mapato, yakusanya bilioni 828 kwa lengo kwa mwaka, lengo ni kukusanya trilioni 1. Utekelezaji miradi ya bandari wa wagumzo wachumi wakala wa forodha waeleza matumaini yao. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Dr. Shein ateta na msajili wa vyama. Profesa Ndalichako asema no. Profesa Ndalichako awashukia wapotoshaji wa takwimu za elimu. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. TCU yavifuta vyuo viwili vingine vyazuiwa udahili. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa mwisho, Rais Magufuli mgeni rasmi kampeni ya uzalendo. Simba kujificha Zanzibar. Daina ajuta kusafiri Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Jamvi la Habari.
Haya, sera mpya ya CHADEMA za mfufua Nyerere. Tanzania Daima wameandika. Za mfufua iko katika funga la fungwa semi. Maanake kuna ajenda alizozibeba Mwalimu zimo ndani ya sera mpya ya CHADEMA. Ni mkakati wa kujipanga upya 2020. Katika ukurasa wa 4 utaipata kwa kina habari hii, na wanaonekana hao viongozi wa CHADEMA wakiwa na vitabu hivyo vya sera. Maiti zaidi zapatikana MV Nyerere. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Na Ndalichako ampiga kijembe Iyombe, na wakili wa Nzoa wajitoa kesi ya Kova. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Na tukienda katika ukurasa wa mwisho, Simba yabadili gia angani, sasa wasikilizia watani zao Dar es Salaam. KMC Lipuli za tunziana heshima TVL. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 23. Na wawili Yanga kuikosa Simba Jumapili tarehe 30. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima. Haya,
Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ni rungu TCU latua vyuo vikuu 14. Habari ni katika ukurasa wa pili. Viwango elekezi bima ya ajali vyaja. Habari ni katika ukurasa wa pili pia. Mchakato wa viwango unaendelea vyema na umefika mahali pazuri. Swala hili ni la kitaalamu na inabidi kuwa makini kuepuka kulipa wateja sana au kidogo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Manusra MV Nyerere kusaidiwa kisaikolojia. Habari ni katika ukurasa wa 3. Muhimbili wafanikisha upasuaji mkubwa wa pacha. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili mjini Dar es Salaam imevunja rekodi baada ya kufanya upasuaji mkubwa wa kuwatenganisha pacha wa kiume walioungana wa jamii ya Kimasai mwishoni mwa wiki.
Itakuwa imevunja rekodi au imeweka rekodi? Wakati tuna historia ya kuwatenganisha mapacha. Hii itakuwa imeweka rekodi.
Vizuri. Magufuli kuzindua rasmi Tazara Flyover kesho. Habari ni katika ukurasa wa 3. Umepanda flyover?
Ila tushaanza kupita tayari.
Ushapita? Vizuri sana.
Mimi sijapita.
Hujapita?
Napita chini. Sasa miongoni mwa njia ambazo zinavutia sana ukitaka kwenda utafuti njia ya mkato sasa hivi. Nyosha tu pale kutoka.
Yaani ina maana hujapita kule juu.
Kule juu sijapita.
Nasikitika sana.
Sasa nifanye huo mkakati
Pole. Kwa kuleta leo hadi kabla
kabla halijazinduliwa. Yeah, muhimu sana.
Haya. Manusra MV Nyerere kusaidiwa kisaikolojia. Habari ni katika ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, Simba Yanga mguu sawa. Azam yataka wachezaji kujitoa mhanga. Modric awakubali Ronaldo na Messi. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo. Vijana wa Olympic kuagwa Ijumaa. Kanye West, Nick Cannon wamaliza bifu lao. Habari ni katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Habari Leo.
Haya, Yanga wakaanzia Simba mapema, yanoa silaha zake saa 4 kwa siku. Makambo Ajib Shishimbi waingia vitani. Masudi Juma Belgiji waungana kuiua Yanga. Wajifungia hotelini kumaliza bifu zao, na kikosi cha baki da kutafuta sumu ya Yanga. Haya, katika ukurasa wa pili utapata haya kwa kina. Kocha Yanga afumua rekodi ya Simba Sports Club, katika ukurasa wa pili utaipata hiyo. Boko amwaga upupu Yanga Sports Club, na Niyonzima Juko ndani ya nyumba. Hayo yote pia katika ukurasa wa 3 utapata kwa kina katika gazeti la Dimba. Katika ukurasa wa mwisho, mfalme huyu baada ya miaka 10 Modric awapoteza Messi na Ronaldo. Ndio habari kubwa hapa katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Dimba. Ni hayo.
Gazeti la Championi, habari kuu ni siku 4 kabla ya Simba dhidi ya Yanga, takwimu zaibeba Yanga. Hofu ya tanda juu ya kasi ya Ajibu na Makambo, Kibadeni amkataa Makambo amkubali Kagere. Hans Poppe amponda Makambo kiaina. Zahera amkabidhi Mkude viungo wawili. Simba wajichimbia ufukweni kuiwinda Yanga. Zabibu Kiba asema Abdi Banda akifungwa ananinunia. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Championi. Katika ukurasa wa mwisho, Messi ampigia Ronaldo kura, Modric ashinda. Habari ni katika ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti hili la Championi. Nilikuwa na magazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Jamvi la Habari, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Championi.
Naam, nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi, Tanzania Daima, sauti ya watu, na pia nimekuwa na gazeti la Dimba ambalo huandika habari za kimichezo. Nikushukuru sana mtazamaji, tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti.